Karibu tuendelee na simulizi yetu inaitwa Kashfa. Mtunzi wa simulizi yetu ni Sam Darfur kwenda namba 0682006324 na imesimuliwa na mimi Elnaid Fantastic nikiwa hapa hapa Simulizi Mix Entertainment 0692807519. Lakini tukumbushane tu ni kwamba sehemu ambayo tuliweza kuishia, Betina amesimama anamwambia Jafe aache kumvisha pete Edina. Dani anachukia, anaamua kuondoka mahali pale. Nana anapata taarifa ya kuwa Mr. David anaishi Mikocheni B. Basi ni kipi ambacho kiliweza kufuatia? Karibu basi twende moja kwa moja. Ni kwamba tu mwandishi wetu Sam Darfur unaweza ukampata ama ukamfollow Facebook kwa jina lake Sam Darfur. Basi nami msikilizaji, ukitaka kunifollow twende Instagram natumia official L9TZ, Facebook na account mbili natumia Fantastic Boy moja na pia na L9 The Fantastic. Kuna page pia ya Facebook L9 The Fantastic. WhatsApp namba kama niweza kutangulia kukutajia hapo mwanzo. Basi tuweze kuendelea na simulizi yetu, tuachane na hayo yote. Ukumbi mzima ulibaki kuangalia movie ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Edina, Jafe na Betina. Kila mmoja aliendelea kunong'ona huku wasiamini kile kitu ambacho alikuwa anakiona pale mbele. Betina aliendelea kuongea na Jafe alimpa masikio kumsikiliza, huku mshereheshaji naye akisisitiza watazamaji waendelee kutazama jinsi gani movie mpya ilivyozaliwa mahali pale. Jafe, unatembea na kijakazi, mtu ambaye hana thamani, leo unamvisha pete? Wewe Dina, si nilikufuma upo na Dani? Nilikuona kabisa upo na Dani, leo hii wakuvisha pete wewe? Okay, sawa sawa Jafe, fanya kile kitu ambacho nakipenda, fanya tu, alizungumza Betina ambaye safari hii machozi yalijaa katika leso yake. Labda niombe samahani kwa watu ambao mko hapa, ila huyu ni miongoni mwa wanawake ambao ni wapumbavu sana wasiokuwa na akili. Huyu alikuja na mume wake hapa. Nilitegemea angejizuia, ndio maana hata sikumtaja, kumbe ni mjinga sana. Sasa ili uumie zaidi, natangaza mwezi ujao na muoa Edina, Jafet alisema huku akimkaribia Edina, kisha alipiga goti na kumvisha pete. Ukumbi mzima ulizizima. Basi watu walipiga vigelegele na shangwe ambayo ilimfanya Betina achukie kwa hasira mno, na alitoka nje na kumkuta Dani akiwa ndani ya gari akiwa amefura kwa hasira mno. Dani, Dani, nifungulie mlango, Betina alisema huku akihema. Liza new bitch. Ina maana hukutafuta sehemu nyingine ya kunidhalilisha hadi pale mbele za watu, sio? Dani alikuja juu. Dani, don't blame me. Even you ungefanya nini pale? Iliniuma na nilitaka kumwonyesha kuwa wewe ni mbora kuliko yeye. Mimi bora? Bora for what? While I see you unalia. You are crying for your ex. Then unasema eti I'm way better. Perhaps you are right, I'm way better. But he is best and perfect than me. Dani aliendelea kuzungumza. Ila Dani, ila nini? Nini Betina, una nini lakini? Eh? Just look, namfanya mke wangu wa ndoa kijakazi kisa mapenzi yako. Ila huelewi, eh? But Dani, masuala ya kuzungumzia nje kiasi hichi. Let's talk ndani ya gari au hata home please. Okay, ingia ndani ya gari. Tutakwenda kuzungumza nyumbani, hakuna shida, Dani alisema, kisha alifungua mlango na Betina aliingia ndani ya gari. Kwa mwendo mkali walitoka eneo la mall na kisha hao walianza kutafuta safari ya kurudi Tabata. Mama Lisa alikaa pale nje huku wakiwa ndani ya gari. Yeye pamoja na Shadhiri, matumaini ya kufunguliwa mlango hayakuwepo kabisa. Mama, unaonaje kama tukiondoka tukaja kesho? Alisema Shadhiri huku akimwangalia Mama Lisa ambaye alikuwa amekaa kwa upande wa pili. Hapana, kesho ni Jumapili. Watamka sana mapema wawahi kanisani, kwa hiyo sisi tufanye hivi, tubakie hapa hapa, hakuna kutoka, alisema Mama Lisa. Kwa hiyo tutalala kwenye gari? Mume wangu ana raha. Muda wote anazungumza tu kuhusu Lisa. Mimi mwenyewe sina raha kabisa, nataka nimuone Lisa. Kiukweli siwezi kuondoka hapa hata iwe vipi. Sawa mama, tubakie tu, ila hatuna jinsi, alisema Shadhiri. Kisha waliendelea kusikilizia nyimbo za Injili taratibu ambazo zilikuwa zinasikika katika lile gari. Lisa alikuwa bado yupo ndani, usingizi hauji kabisa kitandani. Alirudi tena kuwasha taa na kisha alichukua picha yao ya siku ya harusi ambayo huwa anacheka sana kwenye mto, na aliweza kuikumbatia huku machozi yakiwa yanamtoka. Alijikuta akilia na kuongea mwenyewe. Lisa, ndoa ni vitimbwi. Jaribu kabisa kuvumilia na hakuna sababu ya kumtenga Dani. Bado ana upendo na wewe. Dani atabaki kwa kwako kila leo. Moyo wako una mapenzi ya dhati. Unajua sasa hivi unaweza kujiona ni mjinga kulazimisha mapenzi sehemu ambayo haupendwi, ila ipo siku mambo yako yakawa sawa. Moyo wake ulizungumza na Lisa. Basi tabasamu Lisa aliweza kujikuta akitabasamu. E Mungu, nakuomba unisaidie kumbadilisha Dani wangu. Hakuna kitu kinachoshindikana kwako Yehova. Wewe ndio kimbilio langu kwa wakati huu. Nitabaki kukuomba kila siku na nina imani Dani wangu atabadilika. Kama tulifunga ndoa mbele ya mtumishi wako Bwana, na imani utailinda ndoa hii, Lisa alisema, kisha aliibusu ile picha. Macho yake yalipitisha sauti ya gari ambalo lilikuwa linatoka kwa nje, naye alitambua wazi kuwa hakuna mwingine bali Dani ndio anaingia mahali pale. Nahitaji kumwona Dani wangu usiku huu, ngoja niende sebuleni, alisema huku akiwa na picha yake mkononi na kwenda sebuleni. Nje Dani alikuwa amefika, lakini waliona gari likiwa limesimama nje ya nyumba yao. Nani wale? Dani aliuliza huku sura yake ikiwa imekunja ndita. Sijui hata, labda twende tukaangalie, alisema Betina. Walipokaribia lile gari, sauti iliwaamsha Mama Lisa pamoja na Shadhiri ambao walikuwa wamepitwa na usingizi. Mama, wale pale wanaingia, Shadhiri alisema huku akimwonyesha mama yake uwepo wa Dani mahali pale. Kweli, embo tushuke, alisema Mama Lisa, kisha alishuka kwenye gari na kwenda kuongea na Dani ambaye naye alikuwa ameshuka ili kufungua geti. Dani, Baba Lisa mume wangu anamhitaji Lisa mwanaye, Mama Lisa alisema baada ya salamu. Mama, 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 nimekuita mara tatu, tafadhali usitake unipande kichwani. Huko nilikotoka kimeumana, sipendi na wewe kiumane, sipendi kabisa, Dani alisema huku akimnyoshea funguo Mama Lisa. Dani, nisikilize. Tulikubaliana Lisa kwa njia ya halali kabisa. Then unakuja kusema Lisa kafanyaje sijui nini. Naona hutujui vizuri. Ngoja nitakuonyesha. Mama Lisa naye alikuja juu. Mnataka kumuonyesha nani kama mtoto wenu ni malaya? Alafu ni mshamba mpumbavu. Mlishindwa kumlea vizuri. Hebu nendeni mkamuonyeshe mtoto wenu kwanza, sio mimi. Msinitishie. Dani alijibu kwa kebei kabisa. Kitendo kile kilimfanya Mama Lisa aweze kuchukia. Unasemaje nguruwe? Mama Lisa alisema. Neno nguruwe lilimkera sana Betina ambaye alikuwa amesimama karibu na gari, naye alisogea. We bi mkubwa we, na kuomba ujiheshimu tena jiheshimu babu wewe. Mume wangu sio nguruwe. Kama nguruwe ni wewe na mumeo, alisema Betina. Sasa Shazili naye alikuja juu huku akiwa amechukizwa. We malaya, na kuomba uheshimu wakubwa. Usione tumekuchekea siku ya kwanza ukataka kutuvaa. Bi mkubwa, tuondoke. Hawa kesho tutawaletea pila, ndio tutajua kuwa sisi ni nani, alisema Shadhili huku akimvuta mama yake, na kisha hao waliingia ndani ya gari. Kwendeni huko visoro kwinyi huko, mmefanana na vidonda vya mtoto wenu. Betina alisema huku akiwaangalia kina Shadhili ambao walianza kuondoka. Joshua baada ya kuondoka alikuwa ameenda dukani kwa Mangi ili kuweza kuzungumza naye kama angeliweza kumsaidia hata dawa. Alimkuta Mangi anataka kufunga, naye alimzuia ili aweze kuongea naye. Oya Mangi, inakuwaje? Kama kawa, mbona una hema hivi bosi wangu, vipi? Mangi aliuliza. Da, acha tu mzee. Johnny ajisikii vizuri hata kidogo, naomba uniazime Msimbazi, nitakurudisha kesho Mangi wangu. Joshua alisema huku akimwangalia Mangi. Joshua, unakuwa urudishi madeni kaka, vuta picha na kudai shilingi ngapi? Mangi alisema huku akiendelea kushusha vitu vyake ambavyo vilikuwa eneo la mlangoni ili aweze kufunga duka lake. Amna Mangi, ila unajua mambo gani yalikuwa yameingiliana bosi wangu? Ah, kuingiliana wapi bwana? Wakati ukipata pesa hata usogei hapa. Unapita kule unaogopa nitakudai pesa yangu. Sio tabia nzuri babu. Unataka kunifanya mimi nionekana sijali watu. Kumbe watu wenyewe ndio hamtaki kusaidiwa, Mangi alisema. Kwa hiyo mzee wangu hautanisaidia mwanangu? Aliuliza Joshua. Ah, tena siwezi nikakupa, labda buku tatu tu uende ukamsaidia mtoto wako. Maana leo sijauza kabisa, nakupa tu kisa umesema mtoto anaumwa. Dah. Poa basi, hata hiyo nitaenda kucheki dawa. Hakuna shida mzee, nitaenda kuchekia dawa, Joshua alisema, na kisha Mangi aliingiza mkono mfukoni na kutoa 5,000 kisha alimpa. Dah, shukrani sana Mangi. Mungu akubariki sana, ngoja nidake dawa chapo hapo nije nimtibie dogo, Joshua alisema, kisha aliondoka na kwenda duka la madawa. Na alipofika aliomba mseto. Nani anakunywa? Muuzaji aliuliza. Ah, nipe tu hiyo, maswali yote ya nini? Joshua alijibu. Sawa, ila usije ukaja ukanipa lawama kesho. Lawama nini babu? We nipe, ondoa shaka ofisa, alisema huku akipokea mseto. Alipofika nyumbani alimpa dawa John bila hata kujua anaumwa kitu gani. Basi kule baada ya Mama Lisa kuondoka mahali pale, Betina na Dani waliingia ndani kisha walishuka kwenye gari yao huku akiwa wameshikana mikono walianza kutembea kutoka sehemu ambayo wanasimamisha gari huku wakiongea. Huyu mama hata sijui kwa nini ananifuatilia sana. Anitafutia nini huyu? Yaani mtoto wao kiukweli mimi simpendi kabisa. Na bado anaendelea kunichanganya. Yaani wameshikilia kwamba eti Lisa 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 Lisa. Si aenda akamtafuta kwa mabwana zake huko ambaye wanamnyandua nje. Kwani lazima mashine yangu tu? Dani alisema huku akimwangalia Betina. Baby, usijali, hayo tataisha. Mimi nitajua nini cha kufanya, naomba uniachie mimi. Ah, binafsi mimi naboeka kabisa. Naboeka sana. Napona watu wananisumbua, yani nimetokea kwenye movie nikiwa nimeboeka na kuja hapa tena kuja. Ah, nachukia kishenzi yani. Basi baba, mimi nipo, tuingie ndani kwanza tukamaliza hasira zetu kitandani, sawa love? Alisema Betina, kisha waliingia ndani. Dani alikuwa ndio yupo mbele na Betina alikuwa yupo nyuma. Alivua viatu vyake pale mlangoni pindi Lisa aliposikia mlango unafunguliwa. Haraka alisimama. Macho yake hayakuamini kuona kipenzi cha moyo wake kipo mbele yake, kikiwa kimekunja ndita kwa hasira. Ila yeye alitabasamu kisha akiwa na picha mkononi alimkimbilia Dani na kumkumbatia. Wow baby, pole kwa uchovu mume wangu. Mke mwenza yupo wapi? Lisa alikuwa kama mtu ambaye amechanganyikiwa kiasi. Kitendo cha kumkumbatia Dani kilimuuma sana Betina ambaye alikuwa ameshamaliza kuvua viatu. Dani naye alimtoa Lisa katika mwili wake. We mjinga, unamshika mume wangu na nikakupa ruksa? Betina alimuuliza Lisa ambaye alikuwa anamwangalia Dani. Huu ni mumeo au mume wetu? Lisa naye alimuuliza Betina. Kwa hiyo mimi naweza kushare mume na wewe kijusi? Alisema Betina. Kwani mimi na wewe nani mjusi? Mjusi ni wewe hapo ambaye unang'ang'ana mume za watu. Unang'ang'ania wakati hata pete una. Haya, hiyo pete mbali una picha harusi kama hii, eh? Lisa alimuuliza Betina ambaye alikaa kimya bila hata kutojibu. Maneno yanauma sana kuliko meno. Hakika Betina alijikuta anakuwa mdogo asijue anasema kitu gani. Badala yake alibaki kumwangalia Dani ambaye alikuwa amekunja ndita. Nisikilize Lisa. Tena nisikilize vizuri haswa.
Mapenzi yangu mimi na wewe yameisha. Tena yameisha muda tu, sio leo. Alafu hii picha umeitoa wapi? Hebu ilete hapa. Dani alisema huku akimpokonya Lisa ile picha. Alipigisha chini kisha kioo kilivunjika. Alitoa picha na kuichana. Umeona hii picha imevunjika na kuichana, ndio penzi letu limekufa. Mimi na wewe hatuko kama mke na mume, bali wewe ni kijakazi na mke wangu ni Betina. Embu njoo baby please honey. Dani alisema huku akimuita Betina ambaye alimsogelea hadi karibu yake. Dani alimpiga busu Betina mbele ya Lisa ambaye alikuwa amesimama huku akiishiwa na nguvu. Aliwaangalia wawili wale ambao wamegeuza, yani wameunguza na kuteketeza msitu ambao ulikuwa umetunza penzi lake la siri. Dani, nini ambacho nimekukosea? Lisa alizungumza kwa kuacha maneno na mdomo wake ulikuwa mzito, na kabla ya kuweza kutamka maneno basi machozi yalikuwa yanamtoka, na kila alipojaribu alikuwa anashindwa. Halafu mama yako yupo hapo nje anakuhitaji na kuomba uende muda huu, toka kabisa hapa, alisema Dani huku akimsogelea Lisa. Alimvuta hadi mlangoni na kumsukumia nje, na kisha alifunga mlango na kutoa funguo. Nenda kwenu, hapa sio kwenu mbwa wewe, Betina alisema kwa sauti kubwa kabisa. Lisa alibaki nje asijue anafanya kitu gani. Machozi alikuwa akimtoka kama maji. Alijaribu kuyafuta na nguo ambayo alikuwa ameivaa, lakini hakuyaweza kwa sababu machozi yalikuwa yanaendelea kutoka kwa uchungu na tena yaliendelea kumuumiza moyo wake. Wingu zito lilikuwa limetanda katika anga, huku kiza kikubwa ambacho kilikuwa kimefukizwa na mbalamwezi kilirudi tena na kuweka utawala wake vizuri. Awamu hii lilisindikizwa na upepo mkali ambao ulikuwa unatoka kusi kwenda kasi. Lisa alikuwa bado yupo nje huku akipigwa na baridi, jambo ambalo lilifanya vidonda ambavyo vilikuwa bado havijapona vizuri vianze kunyauka. Taratibu baridi ilijisogeza katika mwili wa Lisa na kuweka kambi kubwa kabisa na kutulia. Alibaki kujikunyata huku akiangalia miale ya mwanga ambayo ilisababishwa na kuugusana kwa mawingu huko angani. Pindi mawingu yalipokutana, ngurumo kubwa zilisikika kila eneo la jiji la Dar es Salaam. Moyo wake ulijawa na hofu sana, alitamani aingie ndani angalau apate kulala kwenye chumba ambacho walimpangia, lakini hata hivyo hakuna uwezo huo. Aliendelea kukaa kwenye kibaraza kidogo ambacho kilikuwa kwenye ile nyumba. Kutokana na mvua kubwa kuambatana na upepo, huku ngurumo za radi zikiendelea, TANESCO walizima umeme. Kiza sasa kikawa kimepata nafasi katika eneo kubwa la Tabata. Dani bado alikuwa ndani na mpenzi wake Betina. Baridi lile ilizama katika miili yao na kusisimuana hisia zao ambazo kila mmoja alimtamani mwenzie. Walijikuta wakijifunika shuka na kuanza kuchangamsha damu zao. Dani, Dani, Dani. Lilikuwa ni sauti la Lisa ambaye alikuwa anamuita Dani kwa nje. Sauti ile ilipita sikio la mashariki kisha likatoka magharibi. Dani hakutaka kabisa kulipa nafasi ile sauti ambayo alijua wazi kuwa aliyekuwa anaita sio mwingine bali ni Lisa. Betina naye aliposikia alizidisha miguno ya hatari. Aliendelea kulalamika kuwa anafurahia tendo lile, kitu ambacho kilizidi kabisa kumchanganya Dani. Sauti ya Betina ilipenya katika mishipa ya damu na kuvuruga utumbo mpana, kisha ilirudisha furaha katika moyo wake na kujikuta anafurahia sana lile tendo kuliko kitu chochote kile. Na hatimaye usiku uliisha na asubuhi ulitinga nanga. Ndege waliendelea kurukaruka, wafanyabiashara waliendelea na biashara zao, na hata wakulima pia huko mashambani waliendelea kwenda mashambani na kupanda, kwa sababu jana usiku mvua iliweza kunyesha. Dani alikuwa ndo kwanza anaamka. Alijiamsha aweze kwenda kuangalia gari yake kama ipo sawa ili wawahi kwenda kanisani. Alipofungua mlango alimkuta Lisa yupo mlangoni kajikunyata. Wewe mpumbavu eh? Dani aliita Na Lisa aliamka baada ya kujua ni yule Dani. Na mume wangu mpendwa, alitikia Lisa kwa salamu nzuri kabisa, na aliweza kumwangalia mumewe. Shikamoo baba, umeamkaje mume wangu? Lisa aliamkia huku akitabasamu kana kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiliweza kutokea jana usiku. Nani unamwamkia? Nani mume wako? Lisa, Lisa, nimeshakwambia kuwa sikutaki na sikupendi. Kwa nini unaning'ang'ania? Unang'ang'ana lakini kwa nini? Eh? Dani alimgomba Lisa. Mume wangu, mbona unakuwa mkali hivyo? Ulipaswa uitikie salamu yangu kwanza ili nijue umeamkaje switi, na sio kunikaripia kiasi hichi. Aya sawa, nimekosa. Vipi mke mwenza kaamka salama? Alisema Lisa ambaye alijishusha kwa Dani. Mke mwenza? Mwenza gani? Kwanza hebu nipishe hapo mpumbavu wewe. Kwani mwanaume nipo mimi tu peke yangu katika hii dunia? Eh? Nenda kwa watu wengine. Nenda huko pumbavu. Alizungumza Dani ambaye alimsukuma Lisa. Lisa alidondoka chini kisha alijiamsha na kumwangalia Dani. I love you baby. Nitakupenda hadi siku yangu ya kifo ambayo nitaingia kaburini. Machozi yangu ambayo nadondosha leo yatakuja kunipa furaha siku za usoni, na imani itakuwa hivyo. So hata hakuna shida yoyote, Lisa alisema na kuweza kuingia. Laiti kama angejua basi mule ndani hata asingeingia, kwani alimkuta Betina yupo sebuleni akiwa na hasira. We nguruwe, malaya wewe, mnuka kei, naomba kabla haujathubutu. Alafu naona kama haujatubu unakanyaga humu ndani, kuna kuhusu mbwa wewe? Wewe, alisema Betina huku mikono yake akiwa ameiweka kiunoni. Lisa alimwangalia kwa jicho la huzuni sana yule mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anamnyanyasa kisa Dani. Alisema, sijakufahamu kabla zaidi ya siku ambazo tumeishi hapa. Labda tu nikukumbusha maneno ya Mungu. Kwa kuwa leo ni Jumapili na unataka kwenda kanisani, basi nenda katubu dhambi zako kabisa. Neno linasema katika Mhubiri 9 mstari wa kwanza hadi wa 18 ya kwamba nilitafakari juu ya hayo yote, nikaona kwamba Mungu anaongoza matendo ya watu wenye hekima na waadilifu. Ikiwa ni upendo au chuki, binadamu hajui. Kila kitu kipo bure kabisa, maana mwisho ule ule huwapata waadilifu na waovu, wema na wabaya, walio safi na walio najisi, wenye kutoa sadaka na wasiotoa sadaka. Aliye mwema ni sawa tu na mtu mwenye dhambi, na mwenye kuapa si tofauti na asiyeapa. Hili ni jambo baya zaidi kati ya haya yote yatokeayo hapa duniani, kwamba mwisho ni ule ule huwapata wote. Tena wakati wote wa maisha yao wanadamu huwa wamejaa uovu na wazimu, na kisha hufa. Lakini anayeambatana na walio hai bado analo tumaini. Afadhali mbwa aliyo hai kuliko simba mfu, maana walio hai hujui ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limeshasahaulika kabisa. Upendo wao, chuki zao na tamaa zao, vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapa duniani. Nenda ukale chakula chako kwa furaha, ukanywe divai yako kwa moyo mchangamfu, maana Mungu amekwisha ikubali kazi yako. Vaa vizuri, jipake mafuta kichwani, furahia maisha yako na mke wako umpendaye zaidi muda wote wa maisha yako bure, ambayo Mungu amekujalia hapa duniani, maana hilo ndilo ulilolipangiwa maishani katika kazi zako hapa duniani. Kila unachokitaka kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote, maana hakuna kazi wala wazo wala maarifa wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Tena nimeona kitu kimoja hapa duniani, kwamba wenye mbio hawafaulu katika riadha, wala wenye nguvu hawashindi vita, wenye busara hawapati chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo. Lakini wakati wa bahati Huwapata wote pamoja, mtu hajui saa yake itafika lini. Kama vile samaki wanavyonaswa katika wavu kwa bahati mbaya, na kama vile ndege wanavyonaswa katika mitego kwa ghafla, ndivyo wanadamu watakavyonaswa na balaa itakapoangukia bila hata ya kutazamia. Pia hapa duniani nimeona mfano wa hekima na ulionekana kwangu kuwa wenye maana sana. Palikuwa na mji mmoja mdogo wenye makazi machache. Mfalme mmoja mwenye nguvu akashika akauzingira na kushambulia katika mji huo. Alikuwapo maskini mmoja mwenye hekima. Kwa hekima yake aliuokoa mji huo. Hakuna mtu aliyemkumbuka huyo maskini baadaye. Basi mimi nasema hekima ni bora kuliko nguvu, ingawa hekima ya maskini haitathminiwi na maneno yake hayasikilizwi. Afadhali kusikiliza maneno matulivu ya mwenye hekima kuliko kusikiliza kelele za mfalme katika kikao cha wapumbavu. Kuwa na hekima ni bora kuliko kutegemea silaha, lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mazuri mengi. Basi Lisa aliweka kituo na kisha alimwangalia Bettina ambaye sura ilikuwa imemshuka na kuendelea. Bado hujanitisha mimi kuhama hapa. Hizo mali ambazo unamwona nazo Dani ni za kwangu, na hata nikitaka muda huu nikampokonye atarudi tena gereji. Tatizo sihitaji kufika huko, ila nakuomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Najua Dani hajakuoa, lakini kila siku nakuita mke mwenza, of course naumia, ila huwa nakuheshimu. Ndio maana sijawahi kutamka lenye utusi kwako, sijawahi. Baada ya kusema hayo aliondoka zake na kwenda ndani. Muda huo Dani alikuwa anarudi, alimkuta Bettina akiwa analia. Alivyomuuliza akasema, amenipiga, amenipiga kasema eti nihame. Kiukweli nimechoka Dani, nimechoka kunyanyasika, naomba mimi niondoke. Amekwenda wapi? Huyu leo atanitambua, Dani alisema. Na kisha Bettina alinyosha kidole kwamba ameelekea chumbani kwake. Basi kule Nana alikuwa ameamka vizuri siku ile, huku akiwa amepanga kwenda Kimara kumtafuta yule ambaye alimuuzia sanduku ambalo lilikuwa na barua ndani yake. Siku hii alikuwa amejiandaa vizuri, kisha alikaa sebuleni kumsubiri Nai ambaye alikuwa na usafiri wa kwenda hadi Kimara. Mara ghafla nje ilisikika gari kama imesimama, naye alivyoweza kuiangalia alimwona Nai, ndio akawa anashuka. Kabla hata hajashuka vizuri, alinyanguka na kufungua mlango. Shoga, hata usishushe, nimeshajiandaa vizuri, twende tu. Huku akifunga mlango. Basi nikajua ni bado. Shoga, hapo kaa, maana ule buzi hana mambo mengi, katulia mwenyewe, usije rudi kwenye udangaji bure, Nana alisema huku akijiangalia kwenye kioo ambacho kilikuwa kwa juu ya mbele ya gari. Udangaji umenipa faida sana ya huyu mtu, maana nilikuwa natafuta sana maisha mazuri, nimeyapata. Acha nitulie zangu mimi, sina hata pressure sasa hivi, alisema Nai huku wakianzisha safari ya kutoka mahali pale. Hao waliingia katika barabara ya lami kuanza safari ya kwenda Kimara. Basi kule kwa John hali yake usiku ilikuwa imebadilika. Hata zile dawa ambazo alipewa hazikusaidia kitu, ilikuwa ni kama wamemwanzishia homa upya. Mwili wake ulikuwa unatokwa na jasho mno. Aliamua kumpeleka hospitali ili kujua anaumwa na kitu gani. Mtoto anaumwa typhoid, ila kwa nini ulimpa dawa kabla? Aliuliza daktari ambaye alikuwa anampa maelezo Joshua. Ndio nilimpa, Joshua alijibu kwa kimagumashi. Okay, sawa, hakuna shaka, ila next time zingatia unampa dawa na pia ukiwa una uhakika kabisa anaumwa nini. Asa wewe ulimpa mseto, maana wengi sana watoto wetu akiumwa basi mnachukulia ni kwamba malaria, na sijuagi ni kwa nini.
Alisema dokta, kisha alimpa kikaratasi ambacho kilikuwa na maelezo ya kwenda kupata dawa. Nenda sehemu ya kuchukua dawa pale, watakupa dawa vizuri, alisema dokta. Na Joshua alisimama na kisha alitoka nje, lakini alikumbuka kuwa hakuwa na hela kwa muda ule, ukizingatia bosi wake alishachukua gari yake. Ghafla simu yake iliita, hakuwa ni mwingine ambaye alikuwa anapiga simu bali ni Betina. Ehe, Betina, habari yako? Ah, nzuri, nina dili, upo wapi? Bora tu hata umenipigia Betina. Johnny anaumwa mno, naomba unisaidie hata 10,000. Nataka nimtibie huyu, Joshua alisema bila hata kujibu swali la yeye alivyoweza kuulizwa. Okay, hilo usijali. Vipi kuhusu yule manzi niliyokuambia kwamba umtongoze, ulishapi? Aliuliza Betina. Ah, yule bado, maana katikati naona mambo mengi yalikuwa yamevurugika. Alafu listen Joshua, nakutumia 30,000 sasa hivi, then hakikisha unampigia na kumpanga mwonane. Mimi utanijulisha wapi mtaonana naye ili tu nikamilishe mpango wangu. Tafuta kameramani ili akupige picha kwenye hilo eneo, alisema Betina. Nadhani vyema nikujulishe tu kwamba hata hela ya kameramani nitatoa wapi? Basi tuma hiyo 30 then tutaona next time, alisema Joshua, na kisha Betina alikata simu dakika moja. Hela ilitumwa tena, alienda kununua dawa. Baba Lisa alikuwa amepewa taarifa inayohusu majibu ambayo Mama Lisa amekutana nayo alipoenda kwa Dani kule. Alijikuta amejawa na hasira, kisha akasema, nenda kafungue kesi. Nenda kafungue kesi. Huyo mpuzi atamleta tu mtoto wetu shenzi yake. Kidogo hali yake ilianza kidogo kutegemaa, japo sio sana, lakini mazungumzo alikuwa akiyazungumza tofauti na mwanzo, alisema vile Baba Lisa huku akimwangalia mke wake ambaye alikuwa amekaa kwenye sofa pembeni pale sebuleni. Kiukweli mume wangu, twende tu polisi. Laiti kama yale matusi niliyoyapewa jana ingekuwa enzi hizo upo na ule mwili wako, Jesus, ungepiga mtu risasi, Mama Lisa alisema huku naye akimwangalia Shadhili ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango. Yote hayo tisa, yule mwanamke lazima afundishwe adabu, maana hata zile video yeye ndio alituonyesha. Shadhili naye alichangia mada. Waliongea kwa zaidi ya nusu saa. Baada ya Mama Lisa na Shadhili walinyanyuka na kuelekea kituoni Oyster Bay kwa ajili ya kufungua kesi ambayo ilimkabili kabisa Daniel kuhusu kupotea kwa Lisa pale nyumbani kwake. Baada ya kufika kituoni, waliacha kesi pale pale, huko polisi wakiwasiliana na askari wengine walioko maeneo ya Tabata, na kisha hao ndio walifuatilia ile kesi. Hello, Mr. Daniel, unaongea na Afande Mshona. Unahitajika kituoni muda huu. Ilikuwa ni sauti ya askari ambaye okay sawa, nakuja muda si mrefu, Dani alijibu. Muda ambao alikuwa anapokea simu ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anampigia Lisa. Pindi simu ilipoita aliacha na kisha aliongea na simu hadi alipomaliza. Unaona, unanipeleka hadi kituoni, unanifanya mimi nionekane ni mtuhumiwa, sio kwa mambo ya kijinga kijinga kama haya, alisema Dani. Dani, it's your fault. Yote wewe ndio umeataka, ila nenda baba, katie wito. Nitakuja kusema nitakapohitajika, alisema Lisa ambaye alikuwa amevilia damu usoni. Mkono wake ulikuwa unaendelea kumuuma, kwani Dani aliendelea kuuvaa kwa nguvu, kitu ambacho kilifanya mkono ule uteguke kidogo. Dani alivaa haraka haraka kisha alitoka pale sebuleni. Betina alikuwa juu hili wala lile wala nini ambacho kinakwenda kutokea. Alipomwona mume wake amevalia na kupendeza, alisimama pale sebuleni. Ka, ndio safari ya chachi baby? Aliuliza Betina. Hapana, ila anahitajika kituoni muda huu, kwa hiyo acha niende nione inakuwaje, Dani alisema huku akianza kuondoka.
Kwa hiyo unaenda mwenyewe mumangu? Aliuliza Betina. Ya, nitaenda mwenyewe, hata usijali, ondoa shaka, Dani alisema, kisha huyo aliondoka hadi nje na kupanda gari yake. Betina alibaki ndani huku akiwa na hasira asijue kwa nini Dani anaenda kituoni. Kesi Dani itakuwa kafanya kitu gani? Halafu nimeshindwa kumuuliza, ila huyu mjinga itakuwa amesema kila kitu. Au mama yake ndio ameshafungua kesi. Aliwaza moyoni mwake huku akisogea hadi kwenye chumba ambacho Lisa alikuwepo. Wembwa, umeridhika eh? Mume wangu anaacha kwenda kanisani kisa wewe. Sasa ole wako afungwe, alisema Betina huku akimwangalia Lisa ambaye alikuwa kitandani akiugulia maumivu. Naomba uniache. It's enough. Inatosha kwa kila kitu ambacho umekifanya katika maisha yangu. Sina cha kuwalipa zaidi ya Bwana aliye juu, ndio atakayehukumu kila mmoja wenu, Lisa alisema huku akianza kudondosha machozi. Hivi ndugu yangu, labda tutumie lugha gani ambayo itakuaminisha kuwa Dani hakupendi? Tutumie lugha gani? You are not Dani, wala hufanani naye hata kidogo, na hujui background yake. That I said it's enough, mind your business. Oh, okay. Did you think this not my business, right? Just wait. You will see very soon. Unajifanya una mdomo eh? Wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Video zako zipo na tunaziweka kwa ajili yako mbwa wewe. Nasemaje? Nitakuonesha, subiri, alisema kisha alitoka mule ndani. Aliingia hadi chumbani na kuchukua simu yake kisha alimpigia Joshua. Joshua, ushatoka hospitali? Okay, sawa. Kama umetoka naomba uje na watu wanne. Na tena walioshiba, kumbukeni kondomu eh? Ndiyo, sasa hivi hapa. Kuna mpumbavu hapa anatakiwa kumuonyesha kazi, Betina alisema kisha alikata simu yake. Basi kule kwa Edina alikuwa tayari ameshajiandaa kwenda kanisani na Jafe ambaye alikuwa anamsubiri kwenye gari. Wote walikuwa na furaha ya maisha huku wakicheka na kutabasamu. Muda mfupi ambao waliishi kwa pamoja walijikuta wametamani sana wangelikuwa vile tangu miaka ya nyuma. Betina alitoka nje akiwa na Lea ambaye naye alikuwa amependeza mno. Lea, leo umewaka mama, Jafe alisema. Ushaanza uchokozi wako wewe, unamwona mama alivyopendeza? Lea naye alitupa mpira kwa Edina. Huyo mimi namjua kuhusu kupendeza, hakuna hata matata kwake, alisema Jafe kisha alimfungulia Edina mlango aingie kwenye gari. Lea ambaye huwa anakaa nyuma aliingia mwenyewe. Walifanikiwa kufika kanisani ambapo mtumishi wa Bwana alianza kutoa neno zuri kabisa, na tena kwa waumini ambao walifika mahali pale. Mungu anatueleza jinsi itakavyokuwa kwa wale ambao wanaishi katika nyakati za mwisho. Ukisoma Yohana 1 mstari wa pili 18 imeandikwa, watoto ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba hata sasa wapinga Kristo wengi sana wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Waumini walikaa kimya kumsikiliza mtumishi ambaye alikuwa mbele akihubiri. Kwa mahubiri mazuri kabisa kanisa la Bwana likaenda vyema na kufafanua kifungu ambacho amekwisha kitoa hapo awali. Neno la asili la Kiyunani la anayempinga Kristo laweza kuwa na maana mbili. Laweza kuwa na maana hii hapa, aliye kinyume na Kristo, kwa maana ya mtu au mamlaka apingayo kazi ya Kristo. Na pili, kwa matumizi mengine neno hilo linaweza kumaanisha badala ya Kristo, likimaanisha mtu au mamlaka ichukuayo mahali pa Kristo au Kristo bandia.
Wakati mtumishi anaendelea kuzungumza, Edina simu yake iliita. Pindi alipoiangalia ilikuwa ni namba ngeni ambayo ilikuwa inamsumbua sana kila siku. Aliamua kumpa mume wake simu. Kaongee naye huyu, anataka kuvunja ndoa yetu, alisema Edina kwa kunong'ona kabisa. Na kisha Jafe alichukua simu na kunyanyuka mahali pale. Kwa utaratibu kabisa masikio yake yaliendelea kumsikiliza mchungaji kwa mbali kabisa ambaye aliendelea kuzungumza. Mungu anasema ya kwamba zaidi ya kuja kwa mpinga Kristo halisi, walikuwapo wapinga Kristo wengine wengi kabisa, na tayari wakati wa kanisa la awali la Kristo imo katika Biblia, Yohana 1 mstari wa pili 19 na 26. Walitoka kwetu lakini hawakuwa kwetu, maana kama wangalikuwa kwetu wangalikuwa pamoja na sisi. Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Na mstari wa 26 unasema kwamba nimewaandikia katika haya habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza. Alipofika nje, alipokea ile simu, hakuwa ni mwingine bali alikuwa anapiga simu bali ni Joshua, ili kuhakikisha mpango wake unakwenda vipi. Hello, Jafe alianza kuongea. Namtaka mwenye simu, alisema Joshua kwa sauti iliyojaa. Acha kumsumbua mke wangu, hakuna cha mwenye simu wala nini hapa. Sasa endelea, utanijua mimi nani, aliongea Jafe, kisha alikata simu huku akichukua namba ya Joshua na kuweka kwenye simu yake. Atajua tu mke wa mtu sumu, atajua ni kwa nini, alisema Jafe huku akirudi tena kanisani. Dani alikuwa ameshafika kituoni na kufika sehemu ambayo alikuwa ameitwa. Alimkuta Inspector Kenny akiwa amekaa kwenye kiti ofisini kwake. Yes Inspector, nimeelekezwa nije kwako, alisema Dani. Tumepewa malalamiko yako kutoka kituo cha Oysterbay ya kwamba mke wako ambaye ni mtoto wa David hayupo kwako wala kwao hayupo, so yupo wapi? Lisa yuko wapi? Alianza Inspector Kenny. Aliuliza Inspector Kenny. Lisa yupo nyumbani kwangu mbona? Dani alijibu. Well, kwako ni wapi? Aliuliza Inspector. Kwangu ni hapo tu jirani, nahisi tunaweza kwenda ili kuthibitisha hili, alisema Dani. Ah, lazima iwe hivyo, ila swali bado lipo. Kwa nini ulisema kuwa yupo Bukoba? Ah, nadhani Lisa mwenyewe alitaka niseme hivyo. Kuna matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake na familia yake, kwa hiyo hakupenda kabisa kuwa karibu nao, Dani alijibu huku akimwangalia Inspector ambaye alikuwa anaandika kila jibu la Dani. Okay, good. Matatizo ni yapi hayo ambayo ukiwa kama mume na imani utakuwa unajua? Sijajua ni haswa kilitokea kati yao, ila nachokumbuka ni kwamba alisema sitaki kwenda nyumbani, hatuko nao sawa. Ya, alisema hivyo pia. Lisa ni mke wangu, ingawa hivi sasa tunaishi maisha ambayo yako nje ya ndoa, Dani alisema huku akichezea saa yake ambayo ilikuwa mkononi mwake. Oh, vizuri sana. Vipi mahakama inasemaje kuhusu ndoa yenu? Aliuliza inspekta kwa mara nyingine. Ndoa yetu haiko ya bomani. Tulifunga katika kanisa la Wasukuma mbele ya padri, alafu ningependa haya maswali mengine tungempata na Lisa mwenyewe nadhani ingependeza sana, alisema Joshua. Kisha Inspector Kenny alimwangalia na kunyanyua simu yake. Hello kamanda. Sawa, njoo hapo ofisini, ongozana na huyo moja kwa moja hadi nyumbani kwake ukahakikishe kuwa unamkuta Lisa, alisema inspekta huku akikata simu. Zilipita dakika mbili, afande ambaye alikuwa amepigiwa simu alikuwa tayari ameshafika mahali pale. Walianza kuongozana na Dani kuelekea nyumbani kwake ili kudhihirisha kuwa ni kweli Lisa alikuwepo mahali pale. Wakati wanatoka, Inspector Kani alipiga simu kituo cha Oysterbay na kuambia kuwa Mama Lisa pamoja na familia yake Wakutane katika nyumba ya Dani. Basi tukirudi kwa Nana, alikuwa tayari ameshafika Kimara huku akiwa na Nai. Walianza kuulizia kwa mtu ambaye ananunua vitu vya thamani. Walipelekwa kwa mzee mmoja ambaye ni kijana wake ndio alikuwa amenunua. Kijana muda huo alikuwa ndani, pindi alipowaona wakina Nana, alivaa tisheti yake na kutoka nje. Karibu jamani, naitwa Bella ila sio Christian. Mimi ni Muislamu kabisa. Yule kijana aliyejitambulisha kwa jina la Bella alisema. Oh, asante sana, Nai alisema, kisha alimnongoneza Nana. Ndio mwenyewe. Nana alitikisa kichwa chake kutoka chini na kwenda juu, akiwa anamaanisha ndiyo yeye. Asante kaka, I'm sorry kaka yangu. Nana alianza kuzungumza huku akidodosa dodosa vidole vyake. Naam, bila hata samani. Bella alimweka sawa Nana ili asikie ni jambo gani ambalo alikuwa anataka kuzungumza. Naitwa Nana, natokea Tandika madukani. Huyu ni rafiki yangu amenisindikiza mimi. Ndio nakusikiliza, karibu. Asante. Mwezi mmoja nyuma ulipita mtaa ule, ulinunua vitu vya thamani ninavyokumbuka. Sijui ulikuwa ni Sonara au ni nani, ila nilikuambia kwamba nina sanduku ndani, sijui unakumbuka? Nana alisema. Safari hii macho yake yalijaa maji kama mtu ambaye alikuwa na wasiwasi hivi. Ah, lile sanduku la goldi, si ndio? Bella aliuliza baada ya kukumbuka. Ndio kaka yangu, lile ni lenyewe kabisa, hatajakosea. Ehe, okay. Sawa, lile lile. Embu ngoja kwanza, alisema Bella, kisha aliwaacha kina Nana na aliingia ndani, alitoka na sanduku. Ah, hili hapa, si ndio? Aliuliza. Nana aliangalia vizuri tena kwa makini mzuri kwa hali ya juu mno, na kisha akasema, ya, ndio lenyewe hili. Ah, so unataka kunirudishia hela yangu ama vipi? Maana nimekosa wateja kabisa, aisee, bora hata umekuja. Bella alisema huku moyo wake wa Nana ukienda mbio asiamini kama kweli alipata lile sanduku. Ah, unajua kaka yangu, hili sanduku ndani mna vitu vya thamani sana. Bahati mbaya tangu na kuwa sikuwa na kulizingatia kabisa wala kulifungua ile sanduku, alisema Nana huku akilipokea lile sanduku ambalo alipewa na Bella. Vitu vya thamani? Ah bwana, usitake kunipa kazi ya kesi, sijalifungua ujue. Bella naye aliamua kujitetea huku akikumbwa na woga. Nana alicheka kidogo kisha alianza kufungua sanduku lile. Na ndani alikuta na bahasha ambayo ilikuwa ya enzi mno. Alitoa na kuiangalia vizuri ndani. Mlionekana kuwa na kikaratasi, naye aliamini kuwa ni kweli mule ndani mlikuwa na barua ambayo mama yake alikuwa ameisema. Basi tukiangalia vijana watatu wakiongozwa na Joshua walikuwa tayari wapo nyumbani kwa Dani, na Bettina aliongoza cha kufanya ni nini na kuelekeza ni wapi ambapo wanatakiwa kwenda na Lisa. Joshua, nakuamini sana, shika hizi hapa, Bettina alisema, kisha alimpa hela Joshua ambaye aliingia chumbani na wenzake, naye alitoka nje ili kufunga geti ili kusije kuja na mtu akajua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea mule ndani. Lisa hakuamini kuona mtu ambaye amevunja ndoa yake leo yupo mbele yake. Alipojaribu kuzungumza, mmoja alitoa kondomu mfukoni na kuichana kwa meno. Alimwangalia Lisa na kusema, hizi zipo tano tu leo utafundishwa namna gani ya kuheshimu watu. Ehe. Walianza kumwingilia Lisa ambaye alikuwa analia na kulalamika, yani kuwa anaumia. Ghafla zilisikika sauti za honi. Hakuwa ni mwingine bali alikuwa anaingia mahali pale ni Dani akiwa na inspector ambaye alikuwa ameongozana naye ili tu kuhakikisha kuwa ni kweli Lisa alikuwepo mahali pale. Joshua, Joshua, over. Dani anakuja, embu simamisheni. Vaeni, njoni, njoni mkae hapa, alisema Bettina ambaye alikuwa nje. Nana hakuamini macho yake kama kweli alikutana na ile barua ambayo mama yake alimwambia ipo kwenye sanduku. Alimwangalia Bella kisha alisema, kaka, asante sana, kaa nalo ile sanduku, maana sina hela ya kusema kwamba nikurudishie, ila Inatosha kwa ulichoweza kukifanya kwangu mimi, asante sana, alisema Nana huku akimwangalia Nai ambaye alikuwa amesimama karibu na mlango. Nai, huna 50,000 hapo? Aliuliza Nana. Ya, ipo, alisema, kisha alienda hadi kwenye gari na kuchukua hela katika mkoba wake, alimkabidhi Bella. Asante sana dada, ubarikiwe sana. Kweli nyota njema huonekana asubuhi. Da. Bella hakuamini kama asubuhi ile angepokea 50,000. Waliagana, kisha Nana alipanda gari nao na kurudi zao huko nyumbani. Wakiwa kwenye gari walianza mazungumzo. Hii barua natakiwa kumwonyesha Lisa, alisema Nana. Unajua alipo sasa? Aliuliza Nai. Da, sijui alipo, ila sina jinsi, lazima nimwonyeshe. Lisa nimemfanyia mambo mengi sana ya kutisha kwa sababu sikujua kama ndugu yangu, najua sasa hivi. Amna. Kila litakalokuja lina fundisho lake, na kama sio kwako basi kwa watu wengine. Hivi Nana, kwa nini usisome hiyo barua? Nai alisema huku akiendelea kuendesha gari. Halafu kweli, ili tujue tunaanzia kwa baba Lisa au wapi? Okay, ngoja niisome, Nana alisema, kisha alianza kuisoma ile barua. Nana mwanangu, naandika barua hii huku machozi yananitoka. Jina langu ni Salma Omari Mtendegu, ni mzaliwa wa Mtama, Lindi. Nimekulia Lindi, ingawa hakuna siku ambayo niliwahi kukwambia kuwa mimi ni mtu wa Lindi kutokana na historia ambayo naenda kukwambia hivi sasa. Baba yako anaitwa Ethan Moshi Lidi, ni mzaliwa wa pale pale Mtama. Kwa hiyo wewe moja kwa moja ni mtu wa Lindi. Na kama ukitaka kujua familia yako basi utaenda Lindi na kusema mimi ni mtoto wa Salma Mtendegu. Watakupata, ingawa sitaki uende kwa sababu yanayoyataka kukwambia. Nana aliweka kituo huku akianza kuhisi kwamba machozi yalikuwa yanamtoka. Basi kichwani alibaki na mawazo. Kwa nini mama aseme hivi? Hataki niende Lindi? Nai naye alikuwa akijiuliza, kwa nini baba yake wametoka sehemu moja alafu hataki aende? Alimwangalia Nai ambaye aliamua kusogeza gari pembeni na kusimamisha. Vipi shoga, endesha gari. Nana alisema. Hapana, nitakuwa nashindwa kukusikiliza vizuri, naomba tusimame hapa usome kisha na kusikiliza, alisema Nai ambaye alichomoa funguo kwenye gari na kuendelea kusikiliza. Basi baba Lisa na mke wake nao wakiwa na Shadhiri walikuwa njiani kuelekea kwa Dani, huku akiwa na hasira mno. Huyu mbwa kama hataozea jela basi sio mimi, alisema baba Lisa. Watu kama hawa ndio mfano baba. Shadhili alidakia. Kweli mume wangu. Basi mambo ya Lisa hapo, atajifanya kabisa eti amejaa huruma yule mwanaume, na kumbe kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya. Basi mazungumzo ya mama aliweza kusema, yule mtoto mimi ananiuzi sana yule Dani, alisema mama Lisa ambaye alikuwa anachangia hoja kutoka kwa Shadhiri pamoja na baba yao. Walijikuta wanakata mitaa, hatimaye waliingia Tabata. Walipofika walipiga hodi katika nyumba ya Dani. Walikuta gari ya polisi ikiwa nje, nao walitambua wazi kuwa mule ndani kulikuwa na polisi. Bila hata kuchelewa walipiga honi mbili za nguvu. Dakika mbili mbele Dani alikuja kufungua mlango. Baba karibu, Dani alisema. I'm not your daddy, you little boy, alisema Baba Lisa huku akiingia ndani. Unaita wazee wa watu daddy kisa umeona yupo mbele yako? Wait, you will see. Shadhil naye alidakia kwa kumkosoa Dani ambaye alikuwa anaangalia familia ile ikiingia ndani. Wote waliingia ndani na kukaa sebuleni. Macho ya Baba Lisa yalianza kuhesabu watu ambao walikuwa mahali pale. Alimuona Dani akiwa amesimama kwenye korido ambayo inaelekea chumbani. Bettina alikuwa amekaa kwenye sofa pamoja na Joshua ambaye alikuwa anacheza simu. Vijana wengine walikuwa wamekaa kwenye masofa mengine, huku askari wawili wakiwa wamesimama, naye alijisogeza karibu na meza ya TV ambayo ilikuwa ukutani pale, akajisogeza.
Alihakikisha watu wote wanamuona. Alikohoa kidogo kwa kuweka koo sawa. Lisa yupo wapi? Lilikuwa ni swali la kwanza kutoka katika kinywa chake. Betina alimwangalia Dani ambaye alikuwa ametoa macho yake asijue anajibu kitu gani kutokana na swali lile ambalo alikuwa ameulizwa na baba Lisa ama mkwe wake. Nauliza tena, Lisa yupo wapi? Swali hili lilikuja kujibiwa na Lisa ambaye alikuwa nyuma ya Dani akitambaa kuelekea pale sebleni. Ni mimi hapa baba yangu, Lisa aliitikia huku machozi akimtoka kama maji. Michirizi ya damu ambayo ilikuwa inatoka sehemu ya siri iliendelea kuonekana chini ya sakafu ama marumaru ambayo alikuwa anatambaa Lisa. Mimi hapa baba yangu, ni mimi mwanao Lisa ambaye ulinizaa nikiwa mzima, ila walimwengu wamenibadilisha. Na yote haya ni kutokana na mapenzi ambayo nilikuwa nayo juu ya mwanaume wangu. Ni kutokana na mwanaume ambaye sijawahi kuona baya lake katika moyo wangu. Sio mwingine bali it's him, Dani. Basi kule ambapo alikuwepo Edina pamoja na Lea na Jafe, ibada ilikuwa imekwisha kumalizika kanisani na wao wakaanza kurudi majumbani kwao. Walifika, Jafe alimwambia Edina, samahani, kuna mzigo wangu naufuata Kariakoo eh? Mzigo gani mume wangu? Kuna issue niliongea na Kanjibai mmoja hivi pale, akasema kwamba kuwa leo atanikamilishia, so acha niwahi hapa maana wakati natoka kanisani kupokea ile simu ulionipatia, basi Kanjibai aliweza kunicheki na nilishinda kukupa taarifa mapema, kwa hiyo nisamee sana mke wangu, alisema Jafe. Sawa, but take care na usichelewe kurudi nyumbani, sawa? Okay sawa, usijali mke wangu, nitarudi mapema mno. Labda kuwa kuna mizunguko mingine ambayo sijaitarajia tuseme, ila hata hivyo nitakwambia kama ikiwepo vipi, sawa? Jafe alimweleza Edina na kisha alimpiga busu la uso na kuweza kuondoka mahali pale. Akiwa kwenye gari alimpigia rafiki yake Kesi ambaye anaishi Mtoni. Kesi alikuwa ni rafiki wa kudumu wa Jafe ambaye walianza biashara zao pamoja na maeneo ya Mbagala. Hata Jafe alipofanikiwa hakuweza kumtupa Kesi. Kesi, uko wapi bobu? Aliuliza Jafe. Nipo kwangu. Kuna dili gani bobu? Da, tena maana na wewe kwa madili. Kuna mtu anamtaka mke wangu alafu kila siku anamsumbua kweli yani. Nakuja hapo ili tuweze kuongea vizuri, Jafe alisema, kisha alianza safari ya kuitafuta Mtoni. Muda mfupi mbele alikuwa ameshafika na walianza kuongea. Listen, as told you ni kwamba next month or after nahitaji kuoa, ila kuna mmoja naona kama anataka kuleta shobo sana katika mahusiano yangu, Jafet alizungumza huku wakiwa katika gari. Nani babu? Na tena ni nani? Hajui kama Edina umeshamvisha pete? Kiukweli sijui anaitwa nani, but nimepanga iwe hivi. Nimechukua namba yake hii hapa. Jafe aliongea huku akitoa simu katika mfuko wake. Hii ndio namba yake, alisema Jafet huku akimwonyesha Kesi ile namba, kisha aliendelea kuzungumza. Na sababu ya kukutafuta wewe ni kwamba nahitaji ujifanye wewe ni Edina, kisha tutoke hapa hadi sehemu ambayo anakaa, tuweze kumseti. Kama akisimama barabarani basi tuweze kumgonga tusepe zetu. Jafe. Sio Jafe, Kesi bwana. Unajua kabisa jinsi gani mapenzi yananitesa. Mwenyewe unaelewa. Then anatokea mlugaluga tu from nowhere eti anakuja kuharibu. Anaharibu taratibu wangu, mimi sipendi kiukweli. Jafe aliongea kwa jazba mno. Yaani huyu mpuuzi kiukweli, kila siku anampigia simu mke wangu. Kama leo ndo kazidi kabisa kunikera. Anapiga simu wakati ambapo tupo chachi. Naongea naye ananiambia kwamba anamtaka mwenye simu. Sasa fanya hivi. Tukishampigia hapa jifanye kama wewe ni Edina. Na kisha mwambie muda ule simu alikuwa nayo mume wangu, aliongeza Jafe. Okay, nimekuelewa.
Just I call him, alisema Kesi, kisha Jafe alimpigia simu. Simu ilianza kuita na ikapokelewa. Jafe alimpa simu Kesi haraka mno. Hello, mambo? Kesi alianza kusalimia. Poa, nani mwenzangu? Alisema Joshua. Jamani, ina maana huna namba hii? Kesi aliuliza huku akimwangalia Jafe ambaye alinyoosha kabisa kidole gumba. Sina, ndio maana nimeuliza, Joshua alijibu. Okay, mimi ni Edina. Joshua baada ya kusikia ni Edina, moyo wake ulienda mbio, akasema yes, kakubali nini? Muda ule ambao ulikuwa unapiga simu nilikuwa nipo na mume wangu na yeye alinipokonya, nisamehe tafadhali, Kesi aliongeza. Walijikuta wanaongea mambo mengi sana ya kimahusiano, huku Joshua akiamini kwamba hakuwa ni mwingine bali ni Edina. Na mwisho wa siku Kesi alikata simu na kumgeukia Jafe. Listen Jafe, huyu usimtumie papara wala usifanye haraka haraka. Mwache kwanza, mimi niachie hii namba, si huwa huitumii sana au hauitumii mara kwa mara? Ya, huwa siitumii sana na hakuna anayejua hii namba, alisema Jafe. Okay, nipe mimi hii 1 week itakuwa tayari kabisa, nimeshamalizana naye kila kitu, Kesi alisema. Na Jafe alimuelewa sana. Kisha waliagana, kila mmoja alienda kivyake. Basi tukirejea katika nyumba ya Dani kule, Lisa alikuwa ameshafika sehemu ambayo alikuwa amesimama Dani, na kisha alimpita kidogo na kumwangalia usoni kwa zaidi ya dakika 2. Alirudisha macho yake kwa mama yake ambaye alikuwa analia muda wote. Muda huo Joshua alikuwa anarudi tena ndani. Alikuwa anarudi tena ndani kutoka kwenye maongezi ya simu. Baba Lisa alikuwa anamwangalia mwanawe kwa jicho la kuhoji sana, na huku akitaka kujua ni nini haswa ambacho kilimkumba binti yake. Wakati muda ambao unaenda kwa Dani alikuwa ni mzuri tu. Kisha Lisa alianza kuzungumza huku machozi yakiendelea kumtoka. Baba, labda nilifanya chaguo baya ama mlikosea kunilea katika maadili ambayo sio mazuri. Maadili hayo yamefanya nimkosee mume wangu kiasi kwamba alichukua na kunimwagia mafuta ambayo yalikuwa ni ya moto. Hilo alikutosha, alininyosha kabisa, kitendo ambacho kilinifanya mimi leo hii nisile chakula kigumu. Mume wangu nilimpenda sana, naye alikuwa analijua hilo, ila kosa moja ambalo hata silijui lilitokea wapi na kwa nini nilizaliwa lilimfanya aje kwa jazba. Alinipiga na kunichoma moto wa pasi katika mkono wangu. Lisa alisema huku akivuta kamasi ndani ili lisiweze kudondoka chini. Wote ambao walikuwa wanamsikiliza mahali pale walijawa na machozi isipokuwa Joshua, Dani na Bettina ambao sura zao walikuwa wamezinamisha chini. Lisa aliendelea, mume wangu hakutaka kunithamini na kunitambua kama ni mwanadamu ambaye naweza zushiwa kashfa yoyote ile katika maisha yangu, hakuweza kuthamini. Alikuwa haoni kama inawezekana watu wa nje wakawa wanatamani na wakawa wanaitamani sana ndoa yetu ambayo ilikuwa imejaa upendo, imejaa furaha, ili tu aivunje. Ilikuwa haoni, ndio maana hadi ile kabla Lisa hajamaliza, Bettina alianguka chini, hali ambayo ilifanya watu waanze kumpepea. Lakini Lisa alisema, mwacheni tu afe. Dani alimkata jicho moja la hasira. Alitamani mahali pale pasingelikuwepo na watu ili tu amwonyeshe Mama Lisa uchungu ambao alikuwa nao. Basi hapa, msikilizaji wangu, nitakuwa sina la ziada katika Kashfa sehemu ya 6. Usikose kuifuatilia sehemu ya 7. Ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Ama tukio hili litafika mwafaka? Hii ndiyo Kashfa. Mwandishi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sam Darfur. Kwenda 06 82006324. Na mimi msimulizi wako ni Elnaid Fantastic 0692807519. Usikose tu kusubscribe chaneli zetu mbili ambazo ziitwazo Simulizi Fupi ama Simulizi Mix. Subscribe, nenda katika alama kengele, bonyeza pale, basi kila kitu kitakapokuwa kinatoka kitakuwa pamoja na wewe. Asante sana na usikose sehemu ya 7 ya Kashfa.